Mambo yamezidi kunoga na mambo yamekuwa fire kabisa. Hii bana, hii ni habari nzito na ni habari ya kusisimua kabisa. Hii ni habari ambayo tunaenda kuhusisha watu watatu. Hapa nataka kumhusisha msanii kutoka lebo ya WCB anafika kwenye la Diamondplatnumz, pia vile vile tunaenda kumhusisha na msanii kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni HARMONIZE, na pia bila kumsahau kutoka pale lebo ya Kings Music anafanyika jina la ALIKIBA. Basi watu hawa watatu nitaenda kuhusisha katika habari moja, na hii ni habari ambayo ya kusisimua na ni habari ambayo imefanywa uchunguzi wa kina mpaka imefika hapa studio. Ina maana ipo bomba kabisa, na pia vile vile itakuwa vizuri zaidi ukiwa mjanja wa mjini kwa kupata habari zote za hapa mjini kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Bwana, hebu mshtue kaka, mshtue jamaa wako aje acheki hichi kitu ambacho kimetokea. Hii ni habari nzito na ni habari ya kusisimua bwana. Kabla sijaanza, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba miamba hii mitatu ya mziki wa hapa Bongo Dar es Salaam wanafanya vizuri sana katika mitandao yote unayojua yeye, yani katika digital platform zote, sio YouTube, sio Spotify, sio Audiomack, sio Boomplay na sio mtandao wote unaojua wewe, basi hawa jamaa wanafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba mziki wa Bongo unaenda mbali zaidi na unafanya uweze kukua kwa kiasi kikubwa sana. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, na kadri siku zinavyozidi kwenda wanamuziki watakuwa wengi na watazalishwa wanamuziki wazuri sana, kwa sababu njia inatengenezwa na vijana na njia inatengenezwa ya uhakika kabisa. Bwana, hii ni habari nzito. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba muziki wa Bongo utafika mbali kwa kiasi kikubwa sana. Bwana, sasa nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba wiki moja, wiki mbili nyuma kulikuwa na ngoma ambazo zimefanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, na hii sio ngoma zingine, ni ngoma ya Mangdakiwe ya HARMONIZE pamoja na ALIKIBA pamoja na msanii huyu kutoka lebo ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Hivyo basi tukianza na ngoma ya Diamondplatnumz ambaye ni hiyo, imefanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, lakini sio mambo sio haba, akaja msanii huyu kutoka lebo ya Kings Music ambaye ni ALIKIBA akamuovertake. Hivyo basi akamuovertake, na sasa hivi ngoma ambayo inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube ni ngoma ya ALIKIBA ambayo ni Jealous Video. Na pia vile vile tunakumbuka kwamba na HARMONIZE kuwa nyuma sana, naye anazidi kukimbiza msafara, na inaonyesha wazi kwamba na yeye hataki kuachia hii ngoma iende peke yake. Hivyo basi na yeye ipo anafanya vizuri katika wanamuziki watatu hapa. Huwezi kumwacha Diamondplatnumz, huwezi kumwacha ALIKIBA na huwezi kumwacha kumtaja HARMONIZE. Hivyo basi naye HARMONIZE yupo kadandia gari kwa nyuma, basi naye HARMONIZE anafanya vizuri sana, na ukizingatia hii ngoma yake ya Mangdakiwe ambayo ina maazi ya mapiano ambayo ameshirikisha watu kutoka nchini South Africa. Bwana, mambo ya mapiano anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo na imekuwa katika nafasi nzuri sana. Bwana, wasaizi wasauzi wametuletea hii ngoma ya mapiano, basi tunazidi kuiga na tunazidi kufanya vitu vizuri katika muziki wetu wa hapa Bongo Dar es Salaam. Bwana, sasa tukiangalia kwamba tunajua kwamba ALIKIBA anafanya vizuri, lakini pia vile vile naye sio haba, Diamondplatnumz naye anafanya vizuri. Ukiangalia katika chati mbalimbali utagundua kwamba kuna namba moja, utagundua kwamba kuna wakati mwingine ni ALIKIBA, na ukiangalia katika chati mbalimbali zingine utagundua kwamba namba moja ni Diamondplatnumz. Hivyo basi wawili hawa au tuseme watatu hawa huwaga wanashindana kwa kiasi kikubwa sana, na lebo sasa hivi zimekuwa mambo yamepamba moto kwa katika nafasi zote za hizi lebo. Ukiangalia katika upande wa WCB, Diamondplatnumz anafanya vizuri sana, na ukiangalia katika lebo ya Kings Music ALIKIBA anafanya vizuri sana, na pia ukiangalia katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide HARMONIZE anafanya vizuri sana. Hivyo basi watu hao watatu ukiangalia katika chati hapo unaona kabisa Diamondplatnumz anaanza, anakuja ALIKIBA, anakuja na HARMONIZE kutoka Konde Gang. Lakini inaonyesha wazi kwamba vijana hawa wawili HARMONIZE pamoja na ALIKIBA wamepambania kweli kweli, yani wameamua kufanya kazi mwaka huu na wameamua kumngoa huyu jamaa ambaye yuko juu pale, yani ni huyu ni Diamondplatnumz. Wameamua kumtelemsha chini kidogo aweze kuwasubiri na wao wakae kileleni pale. Yani hapa nazungumzia ALIKIBA pamoja na HARMONIZE. Wameamua kufanya hicho kitu, kufanya kazi kwa juhudi ili mradi tu wamporomoshe huyu jamaa kutoka pale kileleni azidi kushuka chini, yaani awe chini hao. Hivyo basi Diamond naye akagundua ile swala kwamba kuna vijana wanakuja kasi na wanakuja kufanya kazi kwa juhudi sana. Hivyo basi nisipokuwa makini wanaweza kunipindua wa vijana wawili kati hapa ALIKIBA ama HARMONIZE, Wanaweza kumpindua kijana huyu Diamond Platnumz. Hivyo basi Diamond Platnumz naye amejipanga kwa kiasi kikubwa sana, achia hiyo nani yake hapo ambayo anaweza kufanya tour huko nchini Marekani ama USA. Hivyo basi ameachia posta yake hapo ambayo inaonyesha wazi kwamba naye yupo mbioni kufanya tour yake mwezi huu wa Oktoba. Itaanza tarehe 8 mpaka tarehe 31 atafanya hiyo tour yake kujikamilisha na kujiweka sawa kabisa, sababu vijana hao wawili wanakuja juu, basi naye ameamua kuweka vitu wazi sasa, ameamua kuweka naye peni chini, aamue kushindana hawa vijana kati ya Harmonize pamoja na Alikiba. Bwana sasa ndo kama hivyo tunavyoona kwamba Diamond Platnumz amepost post yake hapo ikionyesha wazi kwamba na yeye yuko njiani kwenda nchini Marekani hapo Amerika ili kufanya tour yake hiyo. Na hiyo tour yake imekuwa na wadhamini wengi na wadhamini wakubwa sana kutoka nchi ya Amerika. Hiyo basi nitakutajia wadhamini wachache ambao ni wakubwa sana kutoka kwenye hiyo nchi ya Amerika. Kuna mdhamini mmoja anafahamika kwa jina la DMK Global Concept, huyu ni mdhamini wa kwanza. Pia kuna mwingine anaitwa Mapromo, huyu ni mdhamini wa pili, na pia kuna mwingine anaitwa Duke Concept. Hawa ni wadhamini wakubwa kutoka pale nchini Amerika. Hivyo basi Diamond Platnumz naye amepata udhamini mkubwa kutoka hapo nchi ya Amerika, na pia vile vile hiyo tour yake itaenda kuanza tarehe 8 mwezi wa Oktoba. Hivyo basi hawa vijana wawili Harmonize pamoja na Alikiba wakae mkao kula na waweze kujiandaa kwa makini kushindana na huyu kijana. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unaona swala hili, vita hii ni nzuri ama ni mbaya. Pia vile vile hakikisha una like, una share, usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe. Utakuwa mjanja sana kwa sababu utakuwa unapata update zote za hapa mjini. Bwana langu jina anaitwa El Chapo, I'm out. Peace.